Baada ya mchezo wa klabu bingwa barani Afrika Simba dhidi ya Mamelodi ya Al Ahly kuweza kutamatika, tuliweza kusikia maneno ambayo aliweza kuzungumza msemaji wa klabu ya Simba Ahmedally. Aliweza kuzungumza maneno kama vile ya kujipa matumaini kwamba wana uwezo kwenda kufanya kitu chochote nchini Misri, lakini kwa namna the way Simba walivyokuwa wanacheza na quality ya wachezaji walionao, Al Ahly wasitegemee kwamba wataenda kucheza kizembe vile, kwa sababu Al Ahly wenyewe tokea waanze kuja kwa Mkapa hawajawahi kupata ushindi. Kwa hiyo wao walivyopata ushindi kwenye mechi hii ya Dar es Salaam, kwa wanaamini wakienda Afrika, wakienda nchini Misri watakuwa ni bora zaidi ya hivyo walivyocheza, na Simba wasitegemee kwamba Al Ahly walioiona leo Dar es Salaam kwamba ndio wataenda kukutana nayo nchini Misri. Ile kauli ya kusema kwamba Simba hawakati tamaa ambayo Ahmedally aliweza kuzungumza ni kabisa kauli ambayo haitakiwi kusapotiwa, kwa sababu anatakiwa appreciate ubora wa Al Ahly na wataweza kufanya kitu chochote. Yeye kilichotakiwa hivi sasa akubali tu ubora wao wa klabu ya Al Ahly. Najua japo yeye anasimama kama msemaji wa taasisi na hawatakiwi, hawezi kukatisha tamaa, hawezi kutoka hadharani na kusema kwamba timu yao imezidiwa, lakini kiukweli kwa upande wake yeye anatakiwa tathmini tu, anajue kwamba klabu hiyo kwa matumaini ya kusonga hatua nusu finali wanatakiwa yani wasiweke asilimia kubwa ya kujiaminisha wakazidi kujitengenezea pressure kwa mashabiki wao. Kwa hivi sasa wao mwisho wao umeifika hapo, na wanachotakiwa kuangalia ni kuangalia kwa namna the way watakavyojipanga tu kwa msimu ujao kuweza kufika hatua ya nusu finali, lakini kwa msimu huu hapana, wanatakiwa wasitafute quality player ambao watahakikisha wanawavusha kwenye hatua hii na kuweza kuwapeleka kwenye hatua ya nusu finali kwa msimu ujao kwa kuleta top quality players striker ambao watakuwa kwamba nafasi zinapopatikana kina Chama unapotengeneza kwamba kuna kuwepo na wachezaji ambao watakuwa ni finisher ambao wataweza kuzitumia hizo nafasi vizuri, na sio timu inatengeneza nafasi sita mnashindwa hata kutumia nafasi moja. Kwa hiyo timu inataka nafasi 10 ndipo ifunge magoli mawili au goli moja, maana hiyo timu huwezi kutegemea kuweza kufuzu hatua nusu finali. Na Al Ahly tuliona nafasi moja waliotengeneza one chance one goal na wakaweza kumaliza kabisa mchezo, na wakarudi wakaanza kulinda na kuweza kutengeneza kwamba wahakikishe wanaondoka na sare kwenye mchezo huo au waweze kuibuka na ushindi, na kweli waliweza kufanikiwa kwenye malengo yao ambao wao kama klabu ya Al Ahly walijiwekea na wakaweza kupata goli. Kwa hiyo ni kitu ambacho sisi The Home Sport tunazidi kuzungumza kwamba kauli ya Ahmedally ya kusema kwamba bado nani ipo ni uongo, kwamba klabu ya Simba kweli na nadi timu yao kuifika hatua nusu finali haiwezi, na hapa ndio itakuwa ndio mwisho wao kwenye mashindano haya ya kimataifa. Kikubwa tu wajipange kwa ajili ya msimu ujao kwa ajili ya klabu bingwa barani Afrika. Kwenda kushinda nchini Misri Al Ahly wana tayari wana goli ni kitu ambacho itakuwa ni kigumu zaidi, kwa sababu kitu cha kwanza Al Ahly watakapokuwa kwao watakuwa wanahakikisha kwamba wanatafuta goli la kwanza ambalo litaenda kuwapeleka hatua ya nusu finali, na wakishafikisha magoli mawili make tayari watakuwa wametengeneza mazingira ya kujiamini. Asante kwa kuendelea kuifuatilia The Home of Sport TZ.